We, red flower, red flower ya Freddy. Guys, unajua hii story ilikasirisha Freddy sana. Freddy akiwa amesafirishwa kwenda Garissa, akasikia eti Chorea anasema alipewa 200K. Eti alihongwa 200K. That's why aliondokea ngori. That's why aliondokea story. Sasa wakati Freddy alikuja, akasema ametangaza vita. You saw what happened jana kwa forest. Yaani Chorea amerecruit vijana na akawapea mpaka madawa. Wanauza huko na bado wa commission ya kuua watu. Mliona wale vijana jana, kila mtu alikuwa na bunduki yake, mpaka Champee. Champee hadi ako na bunduki. Elvis the same. Ule guide alishikwa. Huyo naye Freddy alimalizana naye hapo na hapo. Hiyo ni bunduki ingine Freddy aliokoa. Na ni bahati tu. Jo, immediately Freddy alishika ule jamaa. Mliona kina Champee wakatoka na the other side. Kama wangehepa tu kidogo, basi kina Champee wangewapata hapo, basi kungekuwa na story ingine yenye si nzuri. Either angeshoot, angesikia ule mlio. Kina Champee wangesikia ule mlio na wakuja wajue kuna attack. Lakini who is God? Atawafunika macho, watakuwa confused mpaka mission iko accomplished. Chorea mwenyewe amejiseti mahali. Yaani hii kitu iko mpaka na government ndani. Juu Chorea anatoa wapi bunduki? Kuna kampuni inatengeneza bunduki. Chorea amepata mpaka maaskari, amewashika mpaka amewaonga. Imagine wanampea bunduki. I think zile bunduki ni zile huwa wanahaya ama waliamua tu kununua. Ama ni zile cases unasikianga police station eti bunduki ilipotea. Ni hizo guys. Juu kila mtu ako na bunduki yake. The other time mlisikia Chorea alisema mtu yeyote atamtafuta akienda huko ni kumalizana naye, hakuna kuongea. That's why unaona amerecruit vijana na akawapatia mpaka bunduki. Imagine hao vijana hata wajielewi, wamedungwa madawa, sasa hizi wanakufa kifo mbaya wajui. We are very sure Champee amepatikana na Elvis. Nao kama wamepatikana hakuna kuuawa, ni wakuja waombewe na wapelekwe hospitali, zile madawa ziondoke. Lakini magaidi wengine hamna bahati. Kwa mikono ya Fred hakuna venye mtaondokea. Guys, nakwambia Freddy design alikuwa amekasirika hivi akipatana na huyo Chorea. Me I'm very sure saizi venye nani Freddy ameshika ule kama atakuwa ameshika Champee na akuwa ameshika na wale magaidi wengine. Kuna mmoja tu na ni Champee ama Elvis. Juu hao ndio wanakuanga karibu na Chorea. It's either walioneshana kule Chorea ako ama hata Chorea ashapatikana. Wait for the next video. Mambo ni moto moto, mambo ni vulai. Lazima kieleweke. Mimi siku nitasikia Chorea ameshikwa. Na sasa shida, unakumbuka Chorea alisema amejitibu. Hata wakipiga bunduki itarudi reverse. But sisi naye ni kina nani? We are prayer warriors. Hiyo bunduki lazima ifanye kazi. Na hata kama atakufa, Mungu mwenyewe atamuua. Juu saizi penye imefika hakuna kubembeleza. Freddy, hii mission ikiisha, Freddy apewe gari. The other time alipromisiwa kuwa atapewa gari, but nile tu mambo ilitokea kule kwao, confusion ikawa, that's why gari haikununuliwa. Pesa tulikuwa tumechanga zote ilibidi ziende kwa hasara kwa vitu zenye mnaelewa guys, sitaongelelea hiyo story sana, but immediately after this mission, Freddy na Charles, mimi nilijua ni trap, waliachilia Njagi akuje ili wakuwa wanafanya nini, wanamlocate na hiyo microchip, but who is God? Njagi anaenda kutibiwa na atakuwa sawa as long as walimwachilia. Na mafans wengine wanasema ama Njagi alikuwa amepewa hizo pesa aletee makarau juu alitoka wapi kwa msitu, but mi naona ni kama Chorea aliachilia Njagi ikuwe setup, lakini hawatafaulu. Aliachilia Njagi kusudi wakipatana hivi, akijaribu kutrace nani Senior Dave atampata kwa urahisi kupitia Njagi, lakini haitawezekana. Dave kanaomba Mungu. Guys, tuendelee kuwaombea na Mungu atatenda. Imagine this mission lazima ikuwe successful this month. Guys, thank you for watching.